Siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala alishare picha ambayo inamuonyesha akiwa katika ndege pamoja na msemaji wa klabu ya Yanga, na ukisoma caption ya Kajala hapa ameandika tu kufurahi kusafiri pamoja na kaka yake Haji Manara, na location ilikuwa inasoma UTURUKI. Of course watu wengi walikuwa wanajiuliza pengine nini kinawapeleka Kajala na Haji Manara UTURUKI, unaelewa? Lakini tunafahamu kwamba mtoto wa Kajala Paula yuko kule UTURUKI kwa ajili ya masomo, lakini pia kama unakumbuka kuna wakati Haji Manara alishare picha ikimwonyesha anamsindikiza mtoto wake akielekea masomoni nchini UTURUKI, na picha ile Haji Manara alikuwa akilia sana akisema nitakumisi mwanangu. Kwa hiyo tunafahamu kabisa mtoto wa Haji Manara yupo UTURUKI kwa ajili ya masomo, lakini pia Paula yupo UTURUKI pia kwa ajili ya masomo. Sasa muda mfupi uliopita kupitia kurasa wa Instagram wa Haji Manara ameshare picha pamoja ambayo inamuonyesha akiwa na hapo iko na binti yake, lakini pia akiwa na Paula, akiwa na Kajala. So majibu ya maswali ya watu wengi ni kwamba Haji Manara na Kajala wameelekea UTURUKI kwa lengo la kuwasalimia watoto wao, na kwa picha hii ni wazi kabisa Paula na mtoto wa Haji Manara wanasoma pamoja, pengine kwa hiki ambacho tunaona katika picha hapa. Alafu tu Haji Manara baada ya kuposti hizi picha akaandika mchana mwema from our daughters, alafu akamtagi Kajala. Na hapa nimeona comment za watu wengi, nimeona comment pia ya Kajala akiweka tu emoji za fire, nimeona comment ya Aunty Ezekiel akiweka emoji za kopa na watu wengi sana. Kwa hiyo ile safari ya kuelekea UTURUKI kati ya Haji Manara na Kajala ilikuwa ni kwenda kuwatembelea watoto wao kwa hiki ambacho amekiposti Haji Manara hapa. Kwa hiyo bila shaka utaona kabisa kwenye picha hapa ni furaha watoto kuonana na wazazi wao, na imekuwa ni wakati mzuri sana kwa wote wawili, Haji Manara na Kajala kwenda kuwatembelea watoto wao. Ni kwa cheo niambie tu na mtazamo gani kwa hiki ambacho nimekuletea hapa, niambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.